Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Na leo siku ya Jumatatu uko nami mwenyeji wako Arnold Lubinza nikishirikiana pamoja na nakumbuka wiki hii tunaangalia ushuhuda wa Wasamaria.
Enos Mwakalindile. Ushuhuda wa Samaria.
Ushuhuda wa nani? Wiki iliyopita tuliangalia ushuhuda wa Yohana Mbatizaji pamoja na wale wanafunzi wa kwanza wa Yesu, Wayahudi watupu, lakini leo tunataka tuwaone Wasamaria.
Wayahudi watupu tu. Wasamaria wa twende.
Na ukikumbuka jana vizuri, tulianza katika kuangalia picha ya nyuma ya namna gani Wasamaria walipotokea, tukaona utawala wa Ashuru ndio ulioleta Wasamaria, na sasa leo tunaenda kuangalia kitu kingine. Jana lakini kuna vuguvugu lilianzia pale mwanamke kisimani, mwanamke kisimani.
Yesu lazima apite pale. Kuna mtu anakwenda kukutana naye pale.
Basi kabla ya kuanza tupate ombi. Bwana wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba yetu. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kuwa pamoja nasi tokea jana na hata siku ya leo Jumatatu tunapoenda kujifunza ushuhuda mwingine wa huyu mwanamke kisimani. Tupatie na sisi macho ya kiroho ya kuweza kuona ujumbe huu tunavyoweza kupeleka kwa wengine na hata sisi wenyewe kutuhusu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina.
Yohana 4:7-15.
Hapo ndio tunaenda kuangalia sasa, mwanamke anakutana uso kwa uso na kijana wa Kiyahudi, Rabbi Yesu.
Rabi Yesu.
Anza.
7-15 Yohana. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Sawa.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Kwenye mabano, maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Milele.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Nipe hayo maji.
Wewe unaonaje maongezi yanavyoendelea hapo? Wameelewana?
Mimi naona wameelewana.
Yesu anaongelea nipe maji. Yesu anachomaanisha na huyu mwanamke
Hawakuelewana mwanzoni.
anachoongea nipe haya maji basi. Maana ya Yesu ya maji na maana ya mwanamke ya maji vinaenda.
Haviendani, havioani.
Nipe maji.
Nipe maji
Kwanza amechoka kuja kunateka maji kila siku, anasema nisije nikaendelee kuja kuchota maji hapa.
kila siku.
Yaani nikinywa nakata hapo hapo.
Kiu ikate, sitaki tena kiu.
Hii inakukumbusha nini kwa maongezi kama haya ambayo Yesu amekuwa nayo? Anatumia vitu vya asili, vitu vya kawaida kuzungumzia ukweli wa mbinguni. Anatumia mifano ya duniani kuelezea ukweli wa mbinguni. Mahali gani pengine katika Injili ya Yohana tunamwona Yesu akifanya namna hii?
Katika mikate ile nakumbuka.
Mikate, sawa.
Mikate.
Hapa nyuma kidogo,
Katika divai pia.
sawa. Yesu anamwambia mama, mama, nina nini na wewe? Divai saa hii? Muda nani divai bado? Tutamwona baadaye anawaambia wanafunzi, of course sio katika Injili ya Yohana, ndio damu yangu, divai ndio na kadhalika.
Sawa sawa, ndio damu yangu.
Lakini mahali gani pengine nataka ukumbuke sura ya 3.
Sura 3 alipokuwa na ya Yohana hii
Yohana hii sura ya 3 kuna mzee mmoja kutoka Yerusalemu, Nikodemo.
Nikodemo.
Walielewana kwa yale maongezi. Yesu anazungumzia habari ya kuzaliwa mara pili.
Kuzaliwa mara ya pili.
Yeye anadhani kuzaliwa kurudi kwa mama yake.
Aingie tumboni tena.
Hiyo ndio style ya Yesu. Na unajua sio kwamba alikuwa anapenda kuchosha watu kwa kuwachenga, kuzungumza kwa nia asiende moja kwa moja. Unajua walimu wote siku zote wanasema huwa mtoto lazima umtoe kwa kile anachokijua kumpeleka asiyekijua.
Sawa sawa.
Lazima kuwepo na daraja. Yaani huwezi kuanza na upya tu wa mama. Na kwa hiyo Yesu anasema sasa kama sisi tunaweza kuzungumza katika sura ya 3 kama utakumbuka, Wameshindwana na Nikodemo na nini, comment zinazofuata anasema kama tunaweza tukazungumza mambo ya duniani tu, mifano ya kudania huelewi. Vipi sasa nikizungumza ya mbinguni moja kwa moja ndio utaelewa? Sasa moja kati ya vitu ambavyo tunapoenda kumsikiliza Yesu, kama tutakuja kuondoka na ushuhuda kwa kweli huyu ni mwana wa Mungu, ondoka kumjaji kibinadamu, ondoka kumjaji, yani kumchukulia kibinadamu.
Sawa sawa.
Ana ukweli uliofichika uko ndani. Sasa twende kwenye hii kitu. Anasema naomba maji.
Naomba maji.
Ndipo walipoanza kushindania maji. Lakini jibu la Yesu anasemaje? Ungalijua zawadi ya Mungu.
Ungalijua.
Alafu akasemaje litu gani lingine?
Mtu mwingine akamwambia ungalijua karama ya Mungu.
Ndio zawadi ya Mungu hiyo.
Zawadi ya Mungu.
Na nini?
Na mwingine akamwambia anywae maji haya kiu, yani anakukata kiu.
Pale pale hujamalizia vizuri. Ungejua karama ya Mungu na nini tena?
Ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye na angalikupa maji yaliyo hai.
Kuna karama ya Mungu na kuna huyu anayekuambia.
Sawa sawa.
Angelijua nani anayemwambia na karama ya Mungu. Basi anasema yani wewe ndio ungekuwa wa kwanza kuniomba mimi maji. Kwa hiyo kama tunataka kuelewa maana ya Yesu ya maji, ni vizuri kuelewa karama ya Mungu ni ipi na Yesu ni nani.
Sawa sawa.
Sasa sisi ni wasomaji, sisi hatuko kisimani live pale. Sisi tuna bahati ya kumsikia Yohana akisimulia mambo haya yote. Karama ya Mungu, zawadi ya Mungu ambayo Mungu alikuwa akiahidi ataitoa kwa watu wake ni ipi?
Ya kutupatia Yesu Kristo, mtoto wa kiume.
Sawa. Na ukisoma, hebu soma katika Zekaria, Yeremia 2:13.
Yeremia 2 Sawa.
2:13.
Yeremia 2:13 inasema 13. Kwa maana watu wangu hao wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji.
Aha. Kwa hiyo kumbe Mungu ndio chemchemi, ndio maji ya uzima.
Ndio chemchemi ya maji ya uzima.
Ungemjua ni nani anayekuambia haya maji, hayo maneno, nani, nipe maji, anayekuomba nipe maji, angalikupa. Aha, Yesu ndio yule Mungu aliyekuwa anasema mimi ndio Yesu, ndio huyo neno alikuwa na Mungu huyu. Huyu Mungu anayesema hawa Wayahudi, nani hao nani maji ya madimbwini ndio wanaridhika nayo, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji. Kumbe huyu ndio ambaye anasimama mbele ya mwanamke. Ndio, utadhani kama Yohana akiandika anataka tuanishe namna hiyo. Kweli si kweli? Yesu, maji si ni yanahusiana na uzima. Wewe unaweza kuishi jangwani bila maji?
Hauwezi.
Na hapa Samaria ni maeneo ya jangwa haya.
Sawa sawa.
Yesu amekaukia, anahitaji maji hapa. Lakini anasema kuna maji ambayo yanaleta uzima. Na chimbuko ya uzima au mti wa uzima ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Yeye ndio chimbuko la uzima. Yeye ndio mtoa uzima.
Yeye ndio mtoa uzima.
Na sasa Yesu ndio amekuja hapa. Lakini ana kiu. Unaweza kuamini kwamba Yesu ndio mtoa uzima? Yeye mwenyewe anaomba maji. Hii inatakiwa uondoke kwenye akili ya kawaida. Haya, zawadi anasema karama ya Mungu. Karama ya Mungu ni sawa sawa tu na ndio huyu Yesu au kuna zaidi ya hapo? Maana Yesu amesema ungelijua karama ya Mungu na yeye akwambiaye nipe maji huyu, ungelitaka yale maji zaidi. Twende kwenye habari ya karama ya Mungu kuhusiana na maji. Kuna hii gift of God, hii karama ya Mungu ni nini? Ukisoma pia katika kitabu cha Zekaria, oh sorry, kwanza Zekaria 14 mstari wa 8, hebu soma hapo kidogo.
Zekaria
14 mstari wa 8.
Zekaria 14
Mstari wa 8.
Zekaria 14 na ule mstari wa 8.
Mstari wa 8. Itakuwa nyuma kidogo.
Anasema
Au umeipata? Au umeipata, okay.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba maji yaliyo hai yatatoka katika Yerusalemu, nusu yake itakwenda upande wa bahari ya mashariki na nusu yake upande wa bahari ya magharibi.
Maji yaliyo
Maji yaliyo hai.
Maji yaliyo Rudia tena, maji yaliyo Ni maji gani yaliyo hai?
hai. hai. Maji yaliyo hai
ni maji yanayotembea,
maji yanayotembea.
Maji ya kisimani yaliyotulia, wanasema ni maji yaliyosimama, yaliyo ni kama yaliyokufa. Sawa, eh? Maji ya visimani. Sasa Yesu hata kama ni maji yanatoka kisimani, ni ya chemchemi inayobubujikia, ni yanayotembea. Sasa hapa Zekaria anatoa picha, anasema jamani, ninakwenda. Zekaria ni nabii aliyekuwa anahubiri mambo ambayo Mungu anaenda kuyafanya kwa Israeli, ambayo ilikuwa imempoteza Mungu. Hekalu lilikuwa halina uwepo wa Mungu, chimbuko la uzima. Yaani uwepo wa Mungu ulikuwa umekwisha kutoka katika hekalu. Sasa anasema aliona katika njozi hekalu la Mungu limefurika maji, na maji yanatembea kwenda kusini, kwenda mashariki, kwenda magharibi. Ni kama njozi nyingine ya Zekaria, naye aliona maji yakitoka hivyo hivyo yakisambaa mahali kote. Yaani hiyo ni kama Edeni vile.
Ile mito minne.
Ni kama mito minne vile inasambaza uhai kila mahali.
Kila mahali.
Inamaanisha uzima.
Na angalia na uhai unapotoka, unatoka kwake, unatoka ndani ya Eden unasambaa katika mataifa mengine.
Kwa hiyo Mungu na pale Yeremia alituambia yeye ndiyo chimbuko la uzima.
Yeye ndio chimbuko la uzima.
Yeye ndio chemchemi ya uzima.
Source.
Lakini anasema nitafanya pia hekalu lijazwe na mimi, lijazwe na uzima.
Sawa.
Aha, kwa hiyo kulikuwa kuna ahadi ya kwamba Mungu angeenda kutoa maji kwa hekalu ambalo ni watu wake sasa.
Sawa sawa.
Hebu tuangalie Yesu anavyoainisha mambo haya, maana Yesu ni msomaji wa maandiko, amekuja kutimiliza yote. Katika Yohana sura ya 7.
Yohana sura ya 7.
Yohana sura ya 7, Yesu anazungumziaje habari ya karama ya Mungu? 37 mpaka 38.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Endelea. Hii ni kama lugha ya Zekaria hiyo. Mito ya maji. Kwa hiyo Yesu ndio hekalu. Sura ya pili tuliona alivuruga watu kule hekaluni akasema vunjeni hili nalijenga baada ya siku 3. Kwa hiyo yeye sasa anasema mito iliyo hai kama hekalu la Mungu itatoka ndani yake yule ambaye anamwamini.
Yule ambaye anamwamini.
Haya, endelea kidogo.
39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Aha.
Basi wengine katika mkutano waliposikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule.
Umesikiliza? Kumbe Roho Mtakatifu anaoanishwa na maji ambayo wale waliomwamini wanapewa.
yaliyo hai Wanapewa.
Aha. Kwa hiyo huyu Mungu wa Agano la Kale aliahidi, mimi ndio chimbuko la uzima.
Sawa sawa.
Anataka kushiriki uzima huo, hayo maji, na watu wanaomwamini mwanao. Ndio maana anasema haya maji, wewe unaona maji, lakini mimi ninaona zawadi ya Mungu aliyoahidia watu wake.
Sawa sawa.
Na kama ungetambua mimi, ukiniamini mimi, mimi ndio huyo Mungu, ndio neno aliyefanyika mwili. Wale walioko Uyahudi wamemsikia shahidi wangu, anasema yeye anayekuja atawabatiza kwa maji na kwa Roho. Ili weje? Ili tuweze kumwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli.
Sawa sawa.
Kwa lugha nyingine, kwa Roho Mtakatifu na kwa ndani ya Yesu Kristo. Alafu ukifanya ibada ya namna hiyo, anasema ina maana Baba ndio anatafuta waabudu wa namna hiyo, uko mbele anavyoendelea. Na hii inazima kiu yote.
Sawa sawa.
Roho Mtakatifu, karama ya Mungu.
Roho Mtakatifu, Karama ya Mungu.
Jumlisha nini? Yesu. Yesu. Bila Yesu upate Roho Mtakatifu.
Bila Yesu upate
Maana ile ni roho ya Yesu, ndivyo? Umwamini Yesu,
Pata roho.
Unapata roho. Ukiwa na roho, anasema umepata uzima wenyewe.
Uzima wenyewe umeupata.
Una Roho Mtakatifu?
Ndio, nina Roho Mtakatifu.
Una uhakika, una ushahidi gani? Mimi na Roho Mtakatifu kweli?
Na ushahidi gani?
Mhm.
Kama
Mm.
ninatapatapa kwenye visima vya maji
Mm.
ya madimbwi, tamaa, inawezekana aidha ninaye lakini sijui namna ya kumtumia, sijui siyatumia hayo maji.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninapungukiwa bado na uzima wake. Yaani unajua unaweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini bado unaishi kama mfamaji, mtapatapa.
Mm. Mm. Mm.
Hili somo linatupatia changamoto hili.
Unatupatia changamoto.
Sio tu mwanamke Msamaria, tunahitaji zawadi ya Mungu na tunahitaji Yesu ili tuweze kufurahia uzima na tukate kiu,
Mm. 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 Mm.
samahani kidogo, kiu ya smartphones.
Hapa.
Yaani bila smartphone, wewe ushaona mtu haioni smartphone anavyohangaika?
Au kaamka usiku huko ulikuwa umeweka hapo pembeni alafu unaanza
Mwanamke au mwanamke anasema huyu ndio maisha yangu, au mwanaume huyu ndio maisha yangu, yani nikimkosa yani hiyo kiu.
Mm. Mm. Mm.
Kama ungelikuwa unajua zawadi ya Mungu
Mm.
na nani unayetakiwa kumwamini maishani, anasema uhangaiki.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Mimi na kitochi cha unaweza kusema kitochi, ngoja tukiache, lakini na Yesu inanitosha.
Mm. Mm. Mm.
Wewe una nini?
Mimi na Yesu.
Lakini una gari zuri bwana, unaendesha gari zuri bwana.
Nina Yesu. Nina Yesu.
Jamani, hii ni Maisha Kamili, tutakufungulia Biblia uyaone maisha.
Mm. Mm. Mm.
Jamani, zawadi aliyotoa Yesu kwa yule mwanamke Msamaria, ofa ya maji ya uzima, hata sasa inatiririka ubavuni mwa Yesu.
Mm. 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 Mm.
Kwa wote ambao walimuona akipigwa pa ubavuni, maji yakitoka na damu ikitoka, ule ndio uzima ambao tunaishi kwao.
Mm. Mm. Mm.
Upendo wake wa kujitoa uliotupatia Roho Mtakatifu unatupa kuishi.
Mm. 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 Amina.
Tuombe.
Mm.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi iliyopita zawadi zote tunazoweza kupewa na wapenzi wetu.
Mm. Amina. Mm.
Tunaomba Baba ukatupe kuithamini.
Mm.
Ni zaidi ya maji yanayoweza kukata kiu yetu.
Amina.
Tupe Baba kukaa kwa Roho wako, tupe Baba kukaa kwa mwana wako na kushiriki uzima huo.
Mm. Mm. Mm.
Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Hii ni Maisha Kamili, tunakufungulia Biblia.
Uyaone maisha.
Kama kutakuwa kuna swali, kuna namba ya simu itakuwepo hapa pamoja na email pia, kwenye comment pia section hapo unaweza kuweka swali lako, tutakuwa waaminifu kabisa kuyajibu maswali haya.
Amen, amen.
Mpaka kesho, Mungu akubariki sana.
Asante.